Karibu tena mtazamaji, tuendelee na sehemu yetu ya pili ya mahojiano ambayo tutakaokuwa tunaendeleza hapa kuhusiana na masuala ya uwekezaji katika kaunti ya Kilifi. Ni kaunti ambayo bila shaka wiki ijayo watakuwa wanaandaa moja kongamano kubwa zaidi katika ukanda wa Pwani na ni la kimataifa, yani wageni kutoka mataifa ya nje wanakuja kuangazia fursa zilizoko, namna wanaweza kuwekeza na mbinu ambazo ni za kisasa kusaidia kaunti kujiendeleza. Na tunaposema hivi kwamba leo zaidi tunachozungumzia hapa ni masuala ya utalii, kilimo na hata uchumi samawati. Ni kaunti ambayo inaelekea bahari, upana mrefu sana. Vipi rasilimali hizi zinatumika katika kaunti kuendeleza kaunti vilivyo? Nitarudi kwako waziri, maanake kulikuwa kuna point ile ambayo tunaozungumzia masuala ya uchumi samawati ni mpana. Herbert, pia ukiweza kuingia moja mawili hapa pia utasaidia vizuri sana. Bado Bado tuko kwenye masuala haya ya uchumi samawati, na naomba tuzungumzie wale samaki maridadi maridadi wanapatikana sana katika kaunti ya Kilifi, na kama nilivyokuelezea case study moja ni kwamba kuna bwana pale pia alikuja akaekeza Mjerumani na anauza samaki wale mataifa ya nje. Hii biashara ya ornamental fish mnaisimamia vipi na mumekaa vitu gani kuhakikisha kwamba mtaiendeleza?
Sawa, asante sana. Uchumi samawati, mimi hata wao nasema hiyo ndio uchumi ambao utabadilisha maisha ya Wakenya kwa ujumla, hasa katika ule upande wa mkoa wa Pwani. Na venye umezungumzia kuhusu ornamental fish, wale samaki ambao wako na maridadi maridadi, na katika Kilifi, mkando wa Kilifi wanapatikana sana kwa wingi, na kama venye umesema kuna Mjerumani pale, ukipita Mtwapa kama unaelekea Kilifi, ukipita kuna mahali kuna weighbridge hapo, ukienda hapo mbele kwa upande wa kushoto hapo ndo yeye yuko hapo anafanya hiyo biashara yake ya mambo ya ornamental fish. Alianza kitambo, nakumbuka nikimfuatilizia kwa karibu. Na uzuri wake ni kwamba wale ambao anawatumia kushika wale samaki huwa ni wale wavuvi ambao wako kule chini, so in one way or another pia nao wanapata kitu pale wakifanya hiyo nini.
Wavuvi ndio.
Hii ni biashara ambayo inataka pia mtu kuwe na umakini na uwe unaelewa vizuri. Unajua ni samaki ambao unawashika kule, unakuja unawaeka, una create conditions ambazo ziko sawa before wachukue huo utawapeleka katika zile sehemu ambao unaweza kuzipeleka kwa masoko. Na kwa upande wa kuegeza biashara kama ile inataka watu ambao pia nao wako na ujuzi ambao wameusomea vya kutosha. Na hivyo basi katika kaunti yetu ya Kilifi sisi tuko na maofisa ambao wao huwa wanapeana ama zile tunaita extension services wakati kama kuna mambo yameulizwa kama hayo. Kuna watu mbali na hayo, kuna watu binafsi ambao wametaka kuifanya ile biashara, na hata pia wewe bwana Mwanzo ukitaka unaweza pia wewe kuweka wako pale kwa nyumba kukung'arisha tu hivyo kama hivyo unaweza kuweka kwa hivyo.
Mimi wacha niwatangazie tu hapa. Wacha nibakie hapa.
Lakini kama vile nimesema ni kwamba tuko na mikakati kabambe ya kuhakikisha kwanza ni ku create environment ambao wale wawekezaji ambao wanataka kufanya kitu kama hiyo wanaweza kuja kupata environment ambayo iko vizuri. Na hasa tuko na hili tunaita shirika la uwekezaji ambao sasa hii kuna limekuwa formed katika Kilifi County, ambao lio watakuwa sasa wao wana sana sana wanaangalia wale watu ambao wanakuja kufanya investment kuhakikisha kwamba conditions ambao wanazipata ziko vile sawa sawa. So that wewe kama unakuja unataka kufuga wale samaki ama kwenda kushika samaki kuwaeka vizuri kabla hujawapeleka, pia nao hakikisha kwamba vile viegezo ama vile vibali ambavyo vinatakana unavipata bila njia ambayo ni ya kusumbuana hivi na vile pale. So hiyo ndio mikakati ambayo tunafanya kuhakikisha kwamba vibali vile ambao wanataka. Mimi kama nataka kuweka samaki, nahakikisha kwamba vile vibali unavipata katika serikali ya ugatuzi unapewa bila shida zozote zile ambazo zinatokezea. Lakini kwa upande wa kuweka iko na changamoto zake na zinatakana mtu uwe kweli umeisomea vizuri na unajua ni vipengele gani na gani ambavyo unataka.
Hizi ni fursa za wawekezaji ambazo ziko bila shaka.
Yeah.
Herbert, umegusia mwanzo. Unajua kuna vitu vimejitokeza katika masuala ya utalii katika siku za karibuni, na ukiangalia kinachoendelea katika mataifa yameendelea, kwa mfano Copacabana kule Brazil ni mojawapo ya mambo ya utalii ambao wa kisasa ambao unaoimarika. Wewe umevitaja, nitakukumbusha, umetaja conference tourism na pia umetaja sports tourism. Hizi fursa kama hizi pale Kilifi zipo na mnazikuza vipi kwa manufaa ya siku zijazo? Manake you never know, maybe kuna siku tutahitaji kufanya mashindano ya kimataifa ya water surfing.
Nikisema kweli, upande wa sports tourism Kilifi iko tayari. Kwa sababu ukiangalia hata kule upande wa Watamu Kuna nafasi nyingi sana. Kuna watu tayari wanafanya deep sea diving, kuna wengine wanafanya snorkeling ama scuba diving ya, kama mwenyewe diver mwenyewe ndio huyu hapa
Waziri ni diver.
Mimi ni diver.
lakini na kuna wengine wanataka ile deep sea fishing kule upande wa Watamu.
Vyema.
Sasa ukiona upande wa utalii wa michezo ushaanza kuendelezwa, ushaanza kupanuka.
Watamu.
Na kama juzi hii wiki iliyopita kulikuwa kuna mashindano ya triathlon huko Kilifi. Sasa waona Kilifi kwenyewe kwapendeza kwa maneno ya sports tourism. Haya, nataka kurudia upande wa ornamental fishing kidogo. Kuna kikundi cha watalii kutoka Italia tayari wameanza kuja Kilifi. Wao ni kuangalia sekta ambayo inaitwa utalii wa usamaki. Kuja kuangalia tu samaki tofauti tofauti, na kuna watalii wengi wanapenda kuja tu kuangalia. Sasa kuna shirika ambalo linaitwa CAST ndio linaanza kuendeleza na kupromote utalii kwa upande wa fish tourism. Haya, kurudi upande wako wa conference tourism ama mikutano ya kimataifa, mikutano tayari pale Vipingo tuna mahali ambapo paweza kufanya mkutano kama hii, lakini sisi Kilifi twasema tunataka wawekezaji waje wajenge vifaa ambavyo vitakuwa na tuweza kufanya mikutano ya kimataifa.
Mikutano ya kimataifa ambayo
Kama utakuja uweke pamoja na hoteli, kama utakuja uweke na entertainment center, ili si tu biashara ambayo inafanyika, lakini pia kuna pahali pa kustarehe hapo na kuwa na sherehe.
Katika haya yote mnayowafanya waziri na pamoja afisa wa utalii, labda bila shaka mnakumbwa na changamoto chungu mzima. Nyinyi ndio mnakaa kwenye baraza na mnaona kinachoendelea katika sekta yako ya kilimo, uchumi samawati, mifugo. Ni baadhi ya changamoto gani ambazo mnakutana nazo, labda mnaona mnafaa muzifanyie kazi, ndio huyu mwekezaji akija pia anapata mazingira bora na mazuri ya kuendeleza shughuli zake?
Yeah, maybe kabla sijaongea kuhusu changamoto ambayo tuko nazo, umetaja kuhusu mifugo na ningependa kusema hivi. Kilifi County tuko na uwezo wa kufanya ufugaji. Saa hii nikiongea hapa kuna wale investors kidogo ambao wamekuja pale Kilifi na wanafanya vile vitu tunaita ni feedlots, ambao unaweka mifugo unaifatten halafu unaenda unauza. Na kwa kweli kuna ng'ombe ambao zimewekwa sasa hivi, hata ukiona unaweza shangaa hii ng'ombe imetoka Kilifi. Ambao hizo wameziweka pale zikakaa, baada ya muda halafu wanafanya nini? Wanaziuza. Na hiyo ni another opportunity ambayo iko. Mtu ukitaka kuanzisha ile kitu ambayo tunaita feedlot, Kilifi ni the best place ya kwenda. Na kwa nini tuseme Kilifi unaweza enda? Ni kwa sababu unajua sana sana hawa huwa tunafuga wale mifugo ambao tunasema ni iwe iko disease free. Na Kilifi iko tayari sehemu ambayo tayari imejifunga in such a way that hakuna magonjwa ambayo inaweza ingia. Ukienda kwa upande wa hii side ya Sabaki kuna mto tayari automatic ambao unaweza zuia magonjwa ama ng'ombe ambao ziko na magonjwa kuingia ndani. Ukikuja kwa upande wa chini kuna bahari ambao tayari hakuna magonjwa ambayo inaweza ingia kupitia kwa wanyama ambao wanakuja hapo. Ukikuja upande wa juu kuna Tsavo hii ambayo imeform, yani natural barriers ambazo ziko. Ukija huko kwingine kuna Kenya Rail, hii reli SGR ambayo hizo watu wanyama pia na kucross ni shida. So unapata wewe kama unataka kuanzisha ile kitu inaitwa feedlot, I think Kilifi is the best place for you kukuja kufanya hiyo nini. So wawekezaji ambao wako kule nje ambao mnanisikiza leo, tafadhali tunaomba mkuje Kilifi muinvest kwa upande wa hiyo nini feedlot.
Kumaanisha mimea maeneo yale ni ile ambayo
Iko kabisa mimea ukiweka nini, ukiweka ng'ombe zako, kondoo hizi, dopa nini, zitafanya vizuri kwa sababu zile ambazo ziko zinafanya vizuri. Changamoto sasa ambazo sisi tunazikumba kama kule Kilifi, moja yao ni tabia nchi, kama venye unajua, hiyo ni changamoto ambayo iko katika kila mahali. Sasa hivi tulikuwa tunatazamia mvua ya hii ya vuli iwe itaanza mwezi wa 10, haijanyesha mpaka sasa hii tunaenda Disemba bado haijanyesha. So changamoto ya kwanza ni ukosefu maji, upungufu wa maji. Hivyo basi ile opportunities ambazo ziko ni kufanya through hii tunaita irrigation, ambayo hiyo inaweza saidia. Na tumesema kwamba shamba ziko, kuna mto maji yako ambayo yanatembea, yanateremka mpaka yanaingia chini kwa bahari. Tumefanya county, tumefanya To an extent, lakini bado kuna sehemu ambao wawekezaji wanaweza kuja na kuweza kuja kuwekeza. Ningependa maybe wakipata nafasi kukuja kule ile Galana Kulalu irrigation scheme, unajua part yake iko Kilifi, part nyingine iko Tana River.
Pati yake iko Kilifi, ndio. Ndio, ndio.
Na ukikuja hapa chini kuna Mombasa Cement pia nao ambao wameanza, wametengeneza damu, wanaita damu number 1 mpaka damu number 14 sasa, na zimejaa maji, nao pia wanafanya mambo ya irrigation, ambayo inamaanisha nafasi ziko, watu wanaweza kuja. So ile shida ya maji ambayo tunasema iko pale itakuwa imefanya nini? Itakuwa imepungua through kwa mambo ya irrigation. Na hivyo basi changamoto nyingine ni hiyo mambo ya marketing, hiyo tunajua. Unajua tunasema unakuza kutoka kwa mchanga mpaka kwa table, mtu akule kwa meza.
Kwenye meza.
So inamaanisha pale lazima kukue, je, itafika vipi mpaka ifikie pale ambapo hiyo pia nayo tumeona pia nayo ni kitu ambayo ni changamoto, na wawekezaji wakikuja especially kwa upande wa marketing, hiyo itakuwa inasaidia zaidi katika ile sehemu zile za kule kwetu.
Niko na swala moja la msingi hapa ambalo pia ningependa kuliuliza. Sehemu ya Ganze ni mojawapo ya sehemu ambayo saa nyingine tukiangazia sisi kama wanahabari tunaiangazia kwa ubaya, kwa sababu ni sehemu kame, kuna ndoa za mapema kule na kadhalika, na ni sehemu ambayo unakuta ina shamba zuri pana, na umetaja unyunyizaji. Ni suluhu gani unadhani inaweza letwa pale maeneo ya Ganze Ganze isaidie jamii kwanza kujikimu wao na pia kusonga mbele na kuiendeleza, ili kina wanahabari wengine wakifika pale labda siku nyingine itakuwa ni habari njema kutoka Ganze?
Well, Ganze kwa kweli unajua si sehemu yote. Unajua Ganze imeanza kutoka tuseme Sokoke ambayo iko ndani ya Ganze, ukienda Jaribuni iko ndani ya Ganze. Ganze yenyewe tayari ni ward, halafu unaenda pata Bamba pia nayo iko nini. Na unapata within hiyo Ganze kuna sehemu ambazo hata ukienda leo wewe utashangaa, utasema huku ni kule ambao watu tunaona kwa media ama na vipi. Kuna ziwa pale inaitwa Milore. Sasa hii hapo wanatoa vitunguu vyenye mpaka vinauzwa mpaka soko ya Kongowea. Kuna lilitengenezwa hilo ziwa likajaa maji na maji iko pale throughout. Sisi kama county, kwa sababu kuna wakulima walikuwa wamekuja pamoja, tuliweza kuwapelekea pumps ambao wanafanya small irrigation. Hiyo basi inamaanisha kwamba kuna uwezo wa kutengeneza hizi damu na maji kuingia pale na kukaa na watu kufanyia irrigation. Na through hiyo serikali mstahiki gavana aliweza kuodesha, tukanunua ile inaitwa excavator. So that sisi kama county government tuwe tunaweza enda kule na kuchimba hizo ma water pans. Maji zio zinaweza jaa katika hizo sehemu so that watu wao wanaweza fanya ukulima wa kunyunyuzia. Na kuna sehemu zingine mito huwa inapita si throughout, lakini bado inapita wakati inapita ambayo inaweza pita maybe nusu kwa mwaka ama hata mwaka mzima depending na vile venye mvua itanyesha. Na kupatia mfano bwana Manzo, kuna sehemu huko Ganze county tuliweza kudrill nini kisima inaitwa Fanikiwa, hapo place inaitwa Fanikiwa Kachachawa Group. Tulienda 200 and nini hii through a World Bank funded project ambayo inaitwa KMZ, inaitwa Fanikiwa Kachachawa Group ambayo ilipata funding kwa county government ya Kilifi. Tulichimba almost 200 nini meters deep na tukapata maji fresh ambayo saa hii nikikwambia watu wanafanya irrigation, na ukienda hapo utashangaa. Kuna sehemu nyingine, hiyo sehemu bado ni kame, inaitwa Bahero. Tuliweza kuchimba chini tukapata maji pia, nayo tulienda almost 200 meters tukapata maji, lakini maji ilikuwa chumvi. Na sasa ile process ambayo tunafanya tunataka kuirefine kidogo ipitie katika system so that by the end of the time kama inatoka iwe itakuwa ni maji safi. So desalination.
Desalination yani.
So ziko zile sehemu ukichimba unaweza bahatika upate maji ni mazuri, lakini kuna sehemu zingine ukichimba unapata maji ni ile, lakini ya mabawa inafanya vizuri zaidi.
Kwa nini nimeuliza hivi? Nimeuliza hivi kwa sababu licha ya kwamba wawekezaji macho yote yako pale, wanafahamu pia kuna sehemu ambazo ni nusu kame na ni vipi wanaweza kujikimu. Kwa hiyo mbinu kama hizi za kilimo cha sasa cha kunyunyiza zinawasaidia sana kufungua macho.
Na huko ndio hata pia huu ufugaji wa mifugo sasa ndio umefanya vizuri zaidi sehemu ya Bamba.
Vyema zaidi. Herbert, labda upande katika sekta yako ni changamoto gani? Nauliza hili swali kwa sababu nataka kuangalia baadhi ya matatizo mlionao na ni vipi mnayatatua ili yule mwekezaji akifikiria kuja pale anaona kumbe kuna ABCD matatizo, lakini tunaweza fanya hivi na hivi na tusonge.
Ali, kabla sijakwambia changamoto zetu, nataka nichangie utamaduni wetu.
Ndio.
Kilifi County unajua ni nyumbani kwa Wamijikenda.
Ndio.
Na katika makundi masaba kati ya 9 yako Kilifi. Na huko utamaduni wetu ni utamaduni ambao sisi wenyewe tunahisia sana. Tunasema sisi ndio Amidzi. Lakini pia kuna Waswahili, kuna Wataita, kuna Wapokomo, kuna Waorma, kuna Warda, kuna jamii mbalimbali ambao Huko Kilifi wanaita kama nyumbani kwao. Sasa ndio maana anasema huku Kilifi ni mahali ambapo kuna utamaduni wa hali ya juu, a rich history, a rich culture.
Na kaya pia zavutia utalii.
Sawa, na ukisema hivyo sasa, ukiangalia ukitaja makaya, makaya yote yametambulishwa ya UNESCO kama World Heritage Sites. Ukienda kule Gede utapata pia Gede, Gede Ruins sasa inaitwa Gede World Heritage Site, imetambuliwa na UNESCO na watalii wengi wameanza kuja kuangalia ni nini hii Gede, ni nini na tunaona pia huu utambulishaji na UNESCO unatusaidia sana. Nikisema pia ukienda kule Rabai utakuta kuna kanisa la kwanza Afrika Mashariki lilijengwa Anglican Church of Kenya.
La Kimethodisti kama sijakosea, ni Anglican eh? Aha.
Rabai, hiyo huko ndio nyumbani kabisa. Sasa wengine wetu ndio tulibatizwa huko
Okay. Kule alikuja huyu bwana anajulikana.
kama Krapf.
Haujasema Hell's Kitchen.
Ndio.
Yaani inaitwa Hell.
Tafika huko. Historia na utamaduni, kuna sehemu nyingi nyingi Kilifi ambazo zina uvutio mzuri. Hell's Kitchen kule Marafa, Gedi, Jumba la Mtwana, Mawe Meru kule Takaungu ambapo waziri amesema kuna uwezo wa kujengwa bandari. Ukiangalia katika historia ni pale wafungwa watumwa walikuwa wakipitishwa
Watumwa wale. Na bado kuna makazi yale ya zamani yamehifadhiwa kule.
walikuwa wakipitishwa kwa mapango ambayo yanaanza karibu huku Kuchasimba huku kwenda chini mpaka huko.
Aha.
So nasema hata ukisema Mekatilili, hatuwezi kutaja Kilifi bila kumtaja Mekatilili.
Mekatilili.
Aha.
Yeah. Kwa sababu Mekatilili wa Menza ni shujaa wetu huko Kilifi. Tasimama hapo kwa sababu kuna mengi zaidi naweza ongeza.
Ndio, hivyo ni vivutio. Twende kwenye changamoto.
Changamoto, Malindi International Airport, ule uwanja ukifunguliwa ili ndege kubwa kubwa panuliwe, ile runway panuliwe, ili ndege kubwa kubwa zilete watalii, utaona sekta ya utalii katika kaunti ya Kilifi ikigeuka mara moja.
Navyofahamu Herbert ni kwamba kulikuwa na mtafaruku wa wenyeji wanaoishi kando kando pale, na nafikiri KAA walikuwa, kuna kesi pia nafikiri zinaendelea kwamba wanafaa kutoka pale.
Nafikiri sasa serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya kaunti na ni mstahiki gavana ambaye ameongoza huo mjadala, mambo yametatuliwa.
Aha.
Hivi karibuni tutaona uwanja huu wa ndege ukipanuliwa na sekta yetu ya utalii itapanuka pia.
Aha. Aha.
Haya, kuna Ronald Ngala University College.
Ndio.
Yeah. Hoteli nyingi zinasema zinataka wanafunzi ambao wanasomeshwa huko. Tunataka hiyo college ifunguliwe na mapema ili vijana wa nyumbani waende kupata masomo hapo ili wapate zile kazi katika sekta ya utalii huko nyumbani. Sekta ya utalii katika kaunti ya Kilifi inapanuka, inapanuka. Ukiona hivyo mabarabara yameanza kutengenezwa kutoka Mtwapa hadi Malindi, barabara itakuwa ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Hata sasa tu ni upande tu wa kaunti ya Mombasa, changamoto ndio yuko, lakini ile
Imefika mpaka Shanzu pale.
barabara ikimalizwa ikiwa tayari itatusaidia sana sisi katika sekta ya utalii Kilifi County.
Aha.
Changamoto la mwisho ni nyinyi wanahabari.
Aha. Ndio.
Njooni Kilifi mgundue Kilifi. Kuna siri nyingi sana Kilifi ambazo hamzijui. Kilifi kuanza kuanzia Mtwapa hadi kule juu kwenda kupita Marereni mpaka kufika karibu na Tana River.
Aha.
Kilifi ina mambo mazuri katika sekta ya utalii. Ukienda vile Hell's Kitchen, ukienda hata upande wa Kaloleni, ukienda hata kufika Mariakani utasema kumbe hii Kilifi ina mazuri haya yote. Wanahabari, njooni, njooni mgundue.
Nyinyi wenyewe mnaiuza Kilifi?
We mwenyewe ni wa nyumbani, njoo. Njoo. Ama ndo twasema.
Mnaiuza vile inavyohitajika kimataifa.
Twaiuza.
Tunaiuza.
Ndio maana kunakuwa na mikutano kama hii.
Yeah.
Na ukiona kama umesema utumizi wa teknolojia,
Conference.
Aha.
hoteli nyingi ama wadau wengi katika sekta ya nini tu wanatumia sasa teknolojia, wanatumia mitandao, wanatumia hizi Instagram, Facebook, kwenye mitandao yote.
Rivera.
Na sisi wenyewe kama Kilifi County, mstahiki gavana ali launch mwaka jana product ya Kilifi ambayo inaitwa Kenyan Riviera. Sisi kama Kilifi tunataka kujulikana kama Kenyan Riviera.
Aha.
Tupige mfano kama Mexican Riviera, French Riviera, ili tuvute watalii. Tayari Waganda washaanza kuja. Waganda wengi wanakuja kufanya harusi zao. Kuna hii utalii katika sekta ya maharusi. Ndio sasa sisi kama Kenyan Riviera tuwavutia watalii, na utaona ukifika 2027 utasema lo, hawa watalii wote wametoka wapi?
Kuna uwezekano wa mabadiliko kama hayo kupitia mikutano kama hii.
Kabisa.
Kuna swala limeulizwa hapa na mwenzangu kwamba amenigusia tu kwamba ndiyo mnaandaa kongamano hili la kimataifa, mtu atawezaje kufika huko na usajili na vitu kama hivyo, ni namna gani wa mwekezaji anaweza kufikia kongamano mikutano kama hii? Waziri.
Yeah, asante sana. So kwanza kongamano lenyewe litafanyika Kilifi, sehemu inaitwa Vipingo, ambayo hiyo iko katika highway ya kutoka Mombasa kwenda Malindi. Ukipita tu Mtwapa utaenda kidogo, upite sehemu inaitwa Majengo, then hiyo inaonekana tu pahali kwenye utaona ile sisal inaitwa Rea, ilikuwa inaitwa Rea Vipingo kitambo, then hapo ndo kuna hiyo sehemu. Kwa in terms of ku access hiyo sehemu, kwa kweli barabara iko vizuri mpaka hapo ndani, na najua fika kwamba pia ndani pale kuko hata na airstrip ambapo pia ndege zinaweza tua pale kama mtu anataka kwenda.
Nyinyi wenyewe mumewafikia hawa investors, mumetoka?
Investors, tumewafikia investors, tumezungumza, tumefanya mikutano mingi na watu, tumezunguka.
Aha. Aha. Aha.
Hata the recent one ile juzi ambao Her Excellency the Deputy Governor alikuwa kule Uganda, ambao pia alienda na kuzungumza na wengine kutoka kule Uganda na wakaconfirm kwamba pia watafika katika hilo kongamano ambalo liko hapo. Na hata sasa hii bado tunaweka, si hata leo tuko hapa bado tunaongea na wale ambao wako huko nje watusikize pia wakuje katika hiyo nini, ambao pia hii ni njia mojawapo pia tunawafikia wale ambao wako interested kukuja. Kuna link ambao watu wanafanya registration na ambayo imekuwa shared widely na watu wamefanya registration vya kutosha, na najua ya kwamba ile information ambayo tuko nayo mpaka sasa hii, mpaka His Excellency the President of Kenya pia naye atafika hapo katika hilo kongamano.
Aha.
Yeah.
Una lolote la kuongezea kuhusiana na investors?
Nini kwa upande wa mtandao kuna nini link invest.kilifi.go.ke ambayo tutawapatia nyinyi watu wa Standard kutuenezea.
Aha. Aha.
Hivyo ndio wawekezaji ambao wanaweza kuregister hapo, na tuwahimiza njooni, njooni, njooni. Hakuna kongamano kama hili limefanywa katika eneo la pwani la kimataifa kama hivi. Kuna nafasi, na tukijenga Kilifi tumejenga pwani yote.
Unapomuita yule mwekezaji aje pale ni moja, Albert, vipi mtamzuia pale pale abakie na asitoke, aendelee kufanya kama uwekezaji maeneo yale na hata aweze kuvutia wengine?
Mazungumzo yetu na wawekezaji hayaishi tarehe 6. Tutaendelea kufanya mazungumzo nao. Tumeangalia kuna wengine ambao wamesema wanataka kuja kuanza miradi katika kaunti ya Kilifi, na hapo tarehe 6 kuna wengine kadhaa ambao wata sign agreements na governor kwa niaba ya Kilifi County ili kuonyesha vile wataanza miradi huko Kilifi.
MOU. Sign MOUs.
Si eti ni jambo ambalo limeanza leo, ni mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea na yakiendelea, na wengine yatatamatika hapo ili piga signature tuanze kazi.
Kabla ya swali langu la mwisho kupeana hoja zenu za mwisho, yani nitakuuliza waziri, kuna yule mwekezaji ambaye ni mkazi wa Kilifi, ni mkazi kutoka ukanda wa Pwani, ni Mkenya kutoka maeneo mengine. Je, huyu pia mnamkaribisha pale?
Tunakaribisha kila mmoja.
Aha.
Hili warsha ni la watu wote, wawekezaji wote katika Kenya na katika nchi zote zile za kimataifa.
Atafaidika vipi yule wa Kenya kwanza?
Huyu wa Kenya wakikuja pale, kwanza tuseme kwa upande wa agriculture, ukitaka kuinvest kwa upande wa agriculture, kama wewe ni mtu wa investor, mashamba yako tutahakikisha kwamba tunakutengenezea all the conditions ziko sawa, ndio utafanya vile venye unataka kuinvest katika sehemu yetu ya nini. Yeah.
Waziri, nakupa tu dakika moja ni utoe ujumbe wako maalum kumalizia hoja zetu na hata kumalizia kipindi chetu cha leo.
Sawa, asante sana Bwana Ali. Kwanza Kilifi kwa upande wa agriculture, shamba iko, wawekezaji tunawaita mkuje mwekeze. Kuna mambo ya cassava I think ambayo nimezungumzia. Hii ni sehemu ambayo mwekezaji akija akiwekeza pale, then tutapiga hatua kubwa sana. Kwa kweli hii njaa yenye tunategemea maybe upande wa chakula peke yake tuseme ni mahindi ama nini na nini, cassava hii iko na product nyingi ambazo zinaweza toka.
Tunaweza toa starch, tunaweza toa ile inaitwa bioethanol fuel, inaweza toka kila byproduct zinaweza tokana katika cassava. Na hiyo inazalishwa kwa wingi upande wa Kilifi. Coconut usiseme, asilimia karibu 35 ya coconut zote ambazo zinaliwa hapa Kenya zinatoka Kilifi. Hiyo inamaanisha Kilifi kuko na uwezo wa sisi kuzalisha coconut. Ukienda kwa upande wa uchumi samawati, na hii ndio nataka kuongea zaidi, uchumi samawati, hiyo ndio kitu ambayo inaweza kuwa ni game changer. Especially kwa upande wa zile tunaita ponds, aquaculture, mariculture ponds ambayo tuko na uwezo wa kuja kujenga. Kwa hivyo nauliza wawekezaji kutoka pembe zote za nchi tukuje Kilifi tarehe 6, sorry, tarehe 4 mpaka tarehe 6.
Asante.
Ya, tukuje tusherekee kwa pamoja na then tuangalie ni opportunities gani ziko pale na tuweze kusonga mbele.
Safi kabisa. Mwacharo, upande wako kumalizia.
Asanteni sana.
Mimi nitasema Kilifi iko tayari kupokea wawekezaji.
Herbert.
Kilifi iko tayari kufanya biashara ya hali ya juu katika sekta zote. Mimi nachangia sekta yangu ya utalii, lakini sekta zote, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya ukawi, tuko tayari kufanya biashara. Na katika mstari wa mbele ni gavana mwenyewe Gideon Maitha Mung'aro anasema njooni Kilifi, Kilifi is ready for business.
Asante sana. Kituo cha Welcome Kemri bado kipo pale na kinaendeleza utafiti wa kimatibabu na
Tena sana
Kiko kabisa.
afya.
kabisa.
Hata sasa tuko na Pwani University, utafiti bado ziko.
Asante. Tufanyeni bidii kile chuo cha utalii pia kiwe, maanake hiyo ndio itakuwa pia ni game changer nyingine, nadhani itafungua kwa upana maeneo yale pamoja na hata sehemu za huku. Asante sana. Niko na waziri hapa Chula Mwagona, waziri ambaye alikuwa anahusika sana na masuala ya kilimo, uchumi samawati pamoja na mifugo, na Herbert Mwachiro ambaye ni afisa mkuu katika sekta ya utalii. Nashukuru sana kwa muda wenu na kila laheri. Tutakuwa Kilifi kuangazia mkutano huu na tunaahidi kwamba katika shirika la Standard bila shaka tutashikana bega kwa bega kuhakikisha kwamba maazimio yenu tunayapanua zaidi na kuonekana ulimwenguni kote.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Alikuwa ni mahojiano ambayo wiki ijayo tutakuwa sehemu ya Kilifi pale tukiangazia mkutano huu ambao utakaoendelea. Kutakuwa pia na mahojiano mengine yakiangazia zaidi kitakachojiri kwenye baadhi ya vipindi vyetu. Na kwenda kwenye pumziko fupi tu, lakini kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Usiende mbali.